Why are you killing people? Kazi ya nyinyi. Why are you killing people? Mnataka nini hapa? What do you want here? Why are you killing people? Eh? Mbona mnaua watu? Simama kwanza wewe. Why are you killing people? Why? How many people have you killed? Why are you killing people? Who, nani mkubwa wenu? Nani mkubwa wenu? Wewe. Nakuongelesha. Who's your boss? Yaani nyinyi, wewe ndio mkubwa. Mnaenda wapi sasa? Mkubwa wenu wako wapi?
Anaangalia mheshimiwa namna gani? Anaangalia mheshimiwa namna gani?
Seven people are dead and he's talking to me like ameua nyani.
Anaangalia mheshimiwa namna hiyo. Watu tano sasa wako chini.
Talking me as if mumeua nyani.
Ni nini mnataka interest kwa hii shamba yetu hii?
Hapo nezo obarbikyo.
What's your interest?
Kuborjini bicho. Kuborjini bicho.
Kobar biik chok malamu tende kobwa kora.
Shamba ni yetu.
Wakuja wanaua watu wetu, mahindi inafyekwa, alafu tena serikali inaua.
Mama ya mtu. Shamba si ya Kwa hivyo DC ndio mhalifu kata hii.
Kwa nini nini?
DC ndio ameua kata hii.
Ko hata watu wetu pia wako hapa ndani.
Anaangalia mheshimiwa namna gani? Anaangalia mheshimiwa namna gani?
Seven people are dead and he's talking to me like ameua nyani.
Anaangalia mheshimiwa namna hiyo. Watu tano sasa wako chini.
Talking me as if mumeua nyani.
Ni nini mnataka interest kwa hii shamba yetu hii?
Hapo nezo obarbikyo.
What's your interest?
Kuborjini bicho. Kuborjini bicho.
Kobar biik chok malamu tende kobwa kora.
Shamba ni yetu.
Wakuja wanaua watu wetu, mahindi inafyekwa, alafu tena serikali inaua.
Mama ya mtu. Shamba si ya Kwa hivyo DC ndio mhalifu kata hii.
Kwa nini nini?
DC ndio ameua kata hii.
Ko hata watu wetu pia wako hapa ndani.
Na maneno imefanyika huko Narok. Huko Narok huko watu tu wa serikali walikuwa wanaenda kufanya kazi yao ya surveying ya shamba ya Angata Barikoi huko Narok. Tumepewa ripoti kwamba ati watu tu wanasanyana kwenda kuvamia. Hii maneno imefanyiwa mpaka sasa tumepata watu, tumepoteza watu wanne. Bure tu. Sasa sisi tunapambana hapa na majangili ya kubunduki na kuiba ng'ombe. Sasa watu kabisa wenye at least you are coming from your house looking for another land. That is absolutely unjustifiable. Na mimi nataka kusema kwamba, and as I said juzi nikiwa Machakos and this Rift Valley as well, land is becoming a very serious source of conflict. But land has a proper way of resolving. Mtu mwenye hajakubaliwa anaenda kotini. Ukilose kwa kotini unaenda appeal. We do not want to see the situation that we have seen in Narok. And our police officers, the IG hapa, mmeona IG anatoka akipiga masimu, amepeana the right orders. DIG is here. There is calm now has been restored in Narok, but we will ensure that those who have incited Kenyans to violence are going to be brought to justice. We will not stop at anything, and it will not matter the position anyone is holding. We have no allegiance to anyone else except the Constitution and the allegiance to anyone else except the Constitution and the law. And so anybody who has been involved in the Narok situation and caused the kind of mayhem and violence, we are going to take firm legal action. And going forward, the IG has briefed me rightly that we are going to increase the strength of our police officers in the area, and we are going to make sure that no area of, no inch of our country, not a village, not a town, Not a city, not a lake, not a sky that is going to be surrendered to criminals. We must continue being